Karibu kwenye Life Wisdom Series na hongera kwa kuwa mmoja wa watu ambayo unajifunza bila kuchoka, tena unajifunza kwa bidii sana. Unajua kuna njia moja ya kukusaidia na usipoijua itakusumbua na itakurudisha nyuma. Watu wengi sana kwa kutokujua hii njia wamelazimika kudumaa kwenye mambo mengi wanayoyafanya na wamejikuta wapigi hatua katika vitu ambavyo walikuwa wanatakiwa wamefika mbali sana kwenye maisha yao. Nitakusimulia kisa kimoja ambacho kitakufundisha jambo zuri na la muhimu sana kuhusiana na kupiga hatua na kufanikiwa katika maisha. Nilipokuwa mdogo niliwahi kuwa najifunza kuendesha baiskeli kabla sijajua kuendesha baiskeli kwa mara kwanza kabisa. Lakini moja ya kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua sana, nilikuwa ni muoga sana. Yaani ilikuwa ukinishika ukanisukuma, najitahidi kuchochea kidogo ile kuanza kuendesha, lakini nikijua tu umeniacha, hofu inanifanya niache kila kitu na nikajikuta naanguka. Na hii iliendelea kwa muda mrefu sana na mara kwa mara. Mara nyingi tulikuwa tunatoka nyumbani tunaenda kwenye uwanja fulani wa shule tunajifunza, na sikuwa peke yangu, walikuwepo pia vijana wengine au wenye umri wangu ambao na wenyewe pia walikuwa wanafundishwa na yule yule ambaye ananifundisha mimi pia. Sasa hii hofu niliyokuwa nayo iliyofanya wale wanaonifundisha wachoke, kwa sababu ilikuwa kila siku sipigi hatua, yani kama vile kila siku naanza upya. Hadi ikafika wakati wakanisusia kabisa kunifundisha. Akasema, bana wewe unaonekana uelewi na hutaki kujifunza, mbona wenzako wanaweza na tunawafundisha. Lakini kikubwa ilikuwa ni ile hofu kwamba wakiniacha, nikigundua tu wameniacha kwenye baiskeli nimebaki peke yangu, nilikuwa naanguka. Kwa hiyo nikasema hapa nikifanya mchezo wenzangu wote watajua baiskeli, alafu mimi sitajua. Kwa hiyo nikaanza utaratibu wa nachukua baiskeli mimi mwenyewe nyumbani, naikokota hadi uwanjani, ninapanda. Hata ikifika dakika moja wakati mwingine haifiki huwa naanguka, kwa sababu niligundua nisipofanya hivyo watu walikuwa kama wamenisusia na walikuwa kama wameambiana, kila ambaye nilikuwa najaribu kumuomba anifundishe alikuwa hataki. Sasa kila siku nikawa nafanya hivyo, nachukua naenda nayo hivyo, naanguka kidogo, lakini nikawa siwezi kuendesha. Ile hofu ikawa imenikwamisha sana, ile uoga wa kuumia na kuondoka na kudondoka. Sasa kwenye ule uwanja wa mazoezi tulikuwa tunafanya, kulikuwa kuna ndugu zangu kadhaa ambao na wenyewe pia walikuwepo pale, na wenyewe walikuwa ni watu wazima kidogo, wanaweza kunisaidia, lakini walikuwa wananiangalia tu. Unajua unajaribu kuendesha, unawaangalia labda wakuonee huruma waje kukusaidia, lakini walikuwa wananiangalia tu, na ilikuwa kama vile kama wameambiana kwamba huyu jamani tusimsaidie. Kwa hiyo nikawa nahangaika peke yangu. Moyoni nilikuwa naumia sana kuona kwamba hivi kwa nini hawa hawanisaidii na mimi ni ndugu yao. Lakini ile shauku ya kutaka kujua kuendesha baiskeli ikawa inanifanya nisikate tamaa, kwa sababu nikawa nimeshagundua kwamba hakuna mtu wa kunisaidia na nisipohangaika kupambana mwenyewe kuna namna sitaweza. Na nilikuwa naona wivu pia, kwa sababu wenzangu wengine walikuwa tayari wameshaanza kuendesha pia. Siku moja nikiwa najaribu tena kujaribu kuendesha na huku nawaangalia watu walioko pembeni yangu pale, nilikuwa nawaangalia kwa jicho la huruma hivi kama vile wanisaidie. Akaja mmoja akaniambia maneno haya, akaniambia hivi, Joel, usihangaike kutia huruma, hakuna atakaye kufundisha. Usipokazana kujifunza, wenzako wote watajua na wewe utabaki hivyo hivyo ambaye haujui peke yako. Yale maneno yaliniuma sana, yaani yalinichoma kwelikweli. Nikasema see, hawa jamaa kumbe ndo walivyodhamiria hivi kwamba mimi peke yangu ndo niwe sijui. Na unajua wenzangu walikuwa wameanza kunicheka ile kuniona kama vile ni mtu fulani mzembe na vitu kama hivyo. Ilipofika usiku nimeenda kulala, haya maneno yalinirudia sana, yaani kiwango ambacho hadi usiku nilipolala nikaota ndoto kwamba watoto wenzangu wote pale mtaani wanaendesha baiskeli, ila mimi niko pembeni tu nawaangalia. Siku ya pili nilianza mazoezi ya asubuhi mapema sana. Nikasema mimi sikubali, yani kile kitu, ile ndoto ilinisumbua sana. Nikaanguka mara kibao na nilitoka hadi vidonda magotini, na mpaka leo na kovu mojawapo fulani hivi kwenye goti. Ila ukweli na kitu cha tofauti kilichotokea siku hiyo ni kwamba nilifanikiwa kuendesha. Yaani ilikuwa ni naendesha naanguka, naendesha naanguka, nimechubuka, naendesha naanguka. Nikasema yani leo sikubali mpaka nitoboe. Sasa hii story ambayo nimekuambia, ambayo ni ya ukweli kabisa na uhalisia, inafundisha mambo kama matatu hivi muhimu ambayo ningetaka nikufundisha, ambayo ndio moja ya kanuni muhimu sana, njia moja ya kukusaidia kufanikiwa kwenye jambo ambalo unataka kufanya. Cha kwanza ni kwamba wakati unapoona umeachwa peke yako na hakuna msaada, nimegundua kwamba wakati mwingine ni njia ya Mungu kukusaidia kujenga misuli na ujuzi unaotakiwa kuwa nao. Yaani kuna wakati kwa sababu watu wanakusaidia sana, kwa Sababu watu wanakusapoti sana, kwa sababu watu wanasimama na wewe. Ukihitaji tu msaada umepata. Ukihitaji tu sapoti umepata. Ukilia kidogo watu wameshajitokeza kukusaidia. Kuna wakati ya mazingira yanakusababisha unashindwa kujenga misuli au ujuzi ambao unatakiwa kuwa nao. Yaani kama vile mimi nilikuwa najiona kwamba hao watu wako hapa kunisaidia tu, siku nitakitaka kujifunza nitajifunza, lakini hao ni wajibu wao kunisaidia. Sasa kuna wakati Mungu akiona kwamba unachelewa kupata ujuzi anaotaka au kujenga misuli ya jambo fulani, anachofanya anaamua kukuacha peke yako, kutengenezea mazingira ya kubakia peke yako, kama vile watu wanaondoka. Wewe unaweza ukafikiri kama vile Mungu amekuacha, lakini ukweli ni kwamba ni Mungu anakutengenezea mazingira ili uwe na ukomavu. Yaani ndio ile unajikuta mtu una shida labda ya hela, labda ya biashara yako au whatever, uhitaji fulani, alafu unaona kama watu wenye uwezo wa kusaidia wanakuangalia tu. Sio kila wakati ni kwamba shetani anawatumia. Wakati mwingine ni Mungu anakusaidia wewe kukujengea uwezo na misuli, kwa sababu anajua kuna siku uko mbele ya safari utahitaji kuwa na uimara fulani ambao kama usipokutana hii changamoto leo, ukija kukutana hiyo changamoto mbele ya safari utakufa au utazimia au utapotea au utajinyonga. Kwa hiyo anakujengea misuli mapema zaidi ili kusaidia. Au wakati mwingine ni ujuzi, unakuta labda uko ofisini, unakuta labda watu wanakutegemea wewe tu, kazi zote wanakupa wewe na vitu kama hivyo. Au wakati mwingine hata nyumbani kuna binti mmoja nishakutana naye ambaye sasa hivi ni mtu mzima, mama, anamiliki migahawa hii ya kupika chakula. Lakini alivyonielezea akasema kwamba yeye ni kwa sababu alipokuwa mdogo wazazi wake baada ya kufariki alipelekwa kwenye ndugu zake ambao walikuwa kama wanamtesa kwa sababu yeye ndo alikuwa mkubwa kwenye familia ambayo alipelekwa. Na kwa akawa analazimika kuamka asubuhi mapema kupika vyakula vingi sana kwa ajili ya ndugu zake na kwa ajili ya familia. Na alianza akiwa mdogo sana. Lakini kumbe kile kitu kilikuwa kinamjengea uwezo ambao leo kinamsaidia sana kwenye biashara kubwa ambazo anazifanya. Ingawa kipindi anapitia ilikuwa ni maumivu, lakini ukweli kwamba alikuwa yuko kwenye maandalizi. Kwa hata na wewe pia inawezekana kuna vitu ambavyo ukipitia leo vinaonekana kama vinakuletea maumivu, lakini ukweli kwamba kumbe Mungu anavitumia kwa ajili ya kukuandaa, kukujengea misuli na ujuzi. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba nilichojifunza kutokana na hii historia yangu kwenye mambo ya kujifunza baiskeli ni kwamba mambo mengi unayodhania kwamba huwezi kuyafanya ni kwa sababu bado unaamini kuna mtu lazima akusaidie. Siku ukitambua kwamba wewe ndio mtu muhimu kubadilisha maisha yako, utashinda. Na hii inatokea sana. Yaani unakuta vitu vingi sana watu tunashindwa kufanya kwa sababu huwa tunaamini kwamba hatuwezi kufanya kwa sababu kichwani kwetu tunatuambia hata nikishindwa kuna mtu atanisaidia. Hii biashara nikifeli kuna mtu atanipa mtaji. Nikifeli shule nitapata fursa nyingine, mzazi wangu ana uwezo. Ndio maana mtu mmoja anasema when someone has got many alternatives he will never succeed in life. Kwamba mtu anapokuwa na vitu vya mbadala vingi vingi, nikifeli hiki nitafanya hiki, nikifeli hiki nitafanya hiki. Yaani anapokuwa na option mengi sana ni ngumu sana kuja kufanikiwa. Kuna video yangu moja nimeeleza pia, nilikuwa naeleza kwa nini wasomi inakuwa ni ngumu pia kufanikiwa kwenye biashara. Hiyo ni moja ya sababu kwamba pamoja na sababu zingine nyingi, lakini mojawapo ni kwamba wasomi wengi unakuta na alternative nyingi, yaani ana vitu vingi ambavyo akifeli hiki anaweza akafanya hiki. Au unakuta mtu ameajiriwa anasema ngoja nifanye biashara, lakini moyoni anasema ita biashara isipofanikiwa hii nitaendelea na kazi yangu ambayo naendelea nayo. Lakini kuna mwingine yeye ukimpa ile mtaji ule ule anasema hapa ni kufa na kupona. Kwa hiyo mara nyingi pia kuna vitu ambavyo hatufanikiwi sio kwa sababu hatuwezi, ila ni kwa sababu tunakuwa kuna watu wengi tunaamini watakuwepo kwa ajili ya kutusaidia. Kwa hiyo tunakuwa kama na ulegevu fulani hivi. Hata wewe jiangalie kwenye mambo unayofanya, vitu unavyovishughulika navyo, unaweza ukagundua hicho kitu kwamba kuna vitu huvifanyi kwa bidii kwa sababu ni kama vile una backup. Yaani unajua kabisa nitakuwa na msaada. Ndio maana unakuwa unalegea. Siku ukijua uko peke yako, ndio maana ukuta hata mtu akiwa na changamoto akajua yuko mwenyewe, kuna namna bidii inaongezeka tofauti na akijua kwamba kuna msaada. Kuna story moja nishakusikia alizungumza Les Brown pia nakumbuka. Alizungumza kuna watoto kwa wanacheza kule Marekani kwenye wakati ule wa barafu. Kwa hiyo walivyocheza, unajua zile barafu zinakuwaga ngumu kiwango ambacho wanachezaga juu ya zile barafu. Sasa bahati mbaya kuna sehemu ilikuwa laini, wale watoto walikuwa hawajui. Kwa hiyo walikuwa wawili. Yule mtoto mmoja bahati mbaya akatumbukia kwenye ile barafu. Kwa hiyo ni kama vile ile barafu inakuwaga ngumu kama sakafu. Lakini bahati mbaya ikatoboka akaingia ndani kwenye ile barafu. Kwa hiyo mtoto mwingine aliyokuwepo akaanza kuhangaika kumsaidia kumtoa kule ndani, kwa sababu alikuwa kama unavyojua ina baridi kali na ni ngumu kutoka kwa sababu kama ametumbukia. Akahangaika sana, baadaye akaenda kukata mti fulani, akaja akampa ashikilie, alafu akamvuta mpaka akatoka nje. Ilikuwa ni ngumu sana kumvuta kwa sababu kwa umri ulikuwa unafanana na ilikuwa ni kama kitu kama impossible case fulani hivi. Lakini baadaye unajua wenzetu kwa sababu wameendelea sana, Kulikuwa kuna zile kamera zilikuwa zinaonyesha kwa watu wale wa rescue, watu wa kuokoa, wale wa uokozi, wakawa wameona kwenye kamera zao, kwa wakawa wamekimbia kuja kumsaidia. Sasa walipofika pale wakakuta yule mtoto ameshamtoa yule mwenzake, ametoka. Sasa kila mtu akawa anashangaa kwa sababu kwa mafunzo yao ya kijeshi walikuwa wanaona kabisa ni operation ngumu sana kumtoa mtu katika yale mazingira. Sasa wakawa wanajadiliana, watu wakawa wamejaa pale, wakawa wanajadiliana kwamba inawezekanaje huyu mtu ameweza kufanya hichi kitu, mbona ilikuwa ni ngumu sana huyo mtoto. Mzee mmoja akamwambia wale jeshi la uokoaji wale kwamba niwaambie kitu. Akasema mtu ambie, akasema unajua kwa nini mtoto aliweza? Wakasema ni kwa nini? Akasema ni kwa sababu alijua hakuna mtu wa kumsaidia kumtoa yule mwenzake isipokuwa yeye. Na hii ndio funzo kubwa kwenye maisha, kwamba unapogundua kwamba hakuna mtu mwingine wa kunisaidia, kuna namna, kuna nguvu unaweka. Wewe leo inaweza kuwa una vitu vingi ungeweza kuvifanya, lakini shida una tu alternative nyingi sana. Unasema fulani hayupo, fulani yupo, fulani yupo. Kwa matokeo yake kuna ulegevu fulani unaendelea nao ambao unaweza ukakusababisha wewe ushindwe kufanikiwa pia. Na cha tatu ambacho nilijifunza hapa ni kwamba usiwachukie wasiokusaidia wakati unajua wana uwezo wa kufanya hivyo. Wakati mwingine ni kwa faida yako. Hofu huondoka pale unapojua hamna wa kumtegemea. Yaani kuna wakati unaweza ukaona mtu umeshakutana na mtu anakuambia, mjomba wangu ana hela sana lakini hajanisaidia mtaji. Unajua kaka bwana, ana baba mdogo yule anafanya kazi, ana cheo mkurugenzi, lakini hajanipa kazi. Hajanitafutia nafasi ya kazi fulani, sijui anaweza kunitaja. Yaani kuna ile hali ya kutaka kulaumu watu, kama mimi nilikuwa nalaumu watu kwamba yule mbona hajanisaidia, nilikuwa na babangu mdogo alikuwepo pale, mbona anisaidii kunifundisha baiskeli? Alafu sana sana alikuwa anawafundisha watu wengine, ilikuwa inaniuma kweli kweli. Na hivyo unaweza ukaona labda ni rafiki yako, ndugu, au unasema mbona anasaidia watu wengine mimi aniache. Wakati mwingine hivi vitu vinatokea kwa makusudi, kwa faida yako. Inataka kujengea hali fulani ya kutokuwa tegemezi. Yaani unakuwa na, unajua kuna usugu fulani hivi mtu unakuwa nao kwenye maisha wa kupambana kwenye maisha ambao ni wa muhimu sana, kwa sababu inakufanya usurvive kwenye mazingira yoyote yale, na hiyo ndio inakuondolea hofu ya wewe kujaribu vitu, na wakati mwingine inakupa nguvu ya kufanya maamuzi ambayo kama ungekuwa unasaidiwa sana usingeweza kuyafanya. Kikubwa ambacho ningependa kushauri ni kwamba yashughulikie maisha yako, chukua hatua. Sio kila wakati utahitaji kutegemea wengine. Sijajua kama kuna kitu umejifunza pia hapa, ningependa pia na wewe kusikia kutoka kwako. Unaweza ukaniandikia hapo kwenye comment na mimi nikaona ni kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kwenye Life Wisdom ya leo, na usisahau kushare na watu wengine ambao itawasaidia pia na wao kujifunza kama ambavyo sisi tumejifunza. Tukutane tena wakati mwingine kwenye Life Wisdom Series, lakini usisahau kwamba tarehe 6 mwezi wa 7 tuna tukio muhimu sana ambalo ningetamani sana uwe mmoja ambao watu watahudhuria. Nunua tiketi yako mapema kabla hazijaisha kwa kutumia nambari 0758498373. Hiyo namba pia unaweza ukapata maelezo zaidi namna unavyoweza kushiriki. Na baada ya tukio hili hatutakuwa na tukio lingine lolote ambalo tutalifanya mwaka huu. Ni hili tu ndio litakuwa tukio letu la mwisho la kukutana uso kwa uso. Linafanyika Dar es Salaam katika ukumbi wa Millennium Tower kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Watakuwa watu wengine watakaofundisha pia, lakini na mimi nitakuwa pale nikifundisha namna gani unaweza ukajitofautisha katika kitu unachokifanya. Piga nambari 0758498373 na itakusaidia kupata maelezo zaidi na kulipia tiketi yako mapema. See you at the top.